Baada ya kueleza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufungulia elimu kama hii, nimekuwa nimepata maswali mengi kutokana na darasa iliyopita, kwa nini Simba, timu ya Simba na timu ya Yanga wametoka draw, watu wamechanganya vitu vingi. Kwa hiyo ni vizuri mkafuatilia vizuri darasa hili, kwa sababu lengo sio kuwachanganya, lengo ni kuwaonesha ukweli wa elimu kama hii, na lazima ni waonesheni. Hizi herufi nimeanza kuzitaja au kuziandika kwa lengo la kuwakumbusheni tu, ili tukianza kuonesha, ili msipate kuona tabu, mpate uwepesi wa kukumbuka. Sasa baada ya kuandika haya, katika vitu ambavyo tunavyoviangalia, kitu cha kwanza tulielezea ni kuangalia tarehe. Na hapa kitu nitakachokielezea leo ni kuwakumbusha ule ule mchezo wa timu ya marejeo. Yani sina maana zilirejea, hapana. Ni timu ambazo mbili zilizorejea, ambazo ni nini? Hapa nitaandika ni Yanga dhidi ya Simba. Lengo ni kutaka kufafanua. Hizi timu mbili zilicheza, ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2017. Siku ilikuwa ni Ijumaa mosi. Tumeelezea vitu vya kuangalia zaidi, kuangalia timu na kuangalia tarehe. Sasa katika vitu ambavyo tunavyotaka kuangalia, wala msiwe na wasiwasi wowote. Haya ni mambo ambayo yanataka kuangalia. Kitu cha kwanza, kuna kanuni ambayo watu wengi hamuifahamu, ambayo kwa Kiarabu inasema alfardu ashrafu minazauji, kwamba ile namba iliyokuwa ina asili ya, yani ile ambayo ina asili ya umoja umoja, hizi ndo zenye nguvu zaidi kuliko zile namba ambazo zina uwili uwili kama 2, 4, 6 na 8. Na mnakumbuka katika mafundisho niliyotanguliza nilieleza asili ya namba ni kuanzia 1 mpaka namba 9. Kwa hiyo tunataka kuangalia tarehe iliyochezwa mpira ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 2017. Siku ilikuwa ni Ijumamosi. Na timu zilizocheza tumeona ni Yanga na Simba. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachunguza hizi. Hizi ndo namba muhimu. Kwa hiyo cha kwanza tutakachokiangalia, tunachukua namba 2, ambayo 2 tukasema tunachukua herufi 2. Kwa hiyo utaona tukichukua Yanga herufi ya kwanza Y na A, alafu tutachukua S na I, tutazipa namba. Y tulisema ni 25 na A ni 1, S tulisema ni namba ngapi? Ni 20, S 19 na 1 itakuwa ni 9 I. Kwa hiyo ukijumlisha hapa unapata 28 na hapo ukijumlisha unapata 26. Hii tumesema tunaangalia kwanza kwenye namba 2. Wala msiwe na wasiwasi wowote tunapokuwa tunafanya Prediction huwa hakuna wasiwasi wote, kwa sababu lengo ni kutafuta majawabu. Kwa hiyo utaona kwa kuwa tumechukua namba mbili tukachukua herufi mbili, ambapo kwenye timu ya Yanga tumepata 26 na kwenye timu ya Simba tumepata 29. Kwa hiyo utaona hii 28 inagawika kwa mbili na hii 26 inagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo ukiangalia siku ya tarehe ya mchezo ilikuwa ni tarehe 23. Tarehe 23 haigawiki kwa mbili, lakini huku zimekuja ni namba zinazogawika kwa mbili. Kwa hiyo hapa tunasema bado, kwa kawaida ni lazima moja ziwe zina tofauti, na namba zetu bado zinaendelea kwa sababu bado kuna herufi tatu zimebakia na hapa kuna herufi tatu zimebakia, na wala hapa kanuni tunayoangalia bado haijaisha. Sasa tunaendelea. Kwa kuwa hapa inagawika kwa mbili na hapa tumeona iko kwa mbili, tunaacha. Lakini siri kubwa, kwa kuwa mbele kuna tatu, hii ya kwanza huwa hatuitumii zaidi, tunapenda kuangalia kwenye hatua ya pili ambayo ni tatu. Na tatu tumeelezea huku kuna moja, kuna tatu, kuna tano, kuna saba, kuna tisa. Lakini hapa kwenye tatu, maanake hata tukichukua moja ilikuwa ni sahihi, au tuchukue namba zote ngapi? Tano. Lakini tukasema hapana, tungechukua kwenye 25 tukachukua na kwenye 19, maanake hapa tulikuwa tunapata draw. Hii hapa ilikuwa haigawiki kwa mbili na 19 ilikuwa haigawiki kwa mbili, kama ilivyokuwa 23 haigawiki kwa mbili. Kwa hiyo hapa tungesema ni draw. Siku ya mechi hii ilikuwa inatuashiria draw, lakini tukasema hapana, watu wa hisabu hatukubali kushindwa mpaka tufike mbele tuwe tumepata maelezo yale ya kutosha. Kwa hiyo tukaongeza, tutachongeza tukasema hapa tutaipa N na G, ambapo ukiangalia N na G ukiongeza na A na hapo ukaipa M na B na A. Nisikilizeni kwa makini, maana watu wamesema haiwezekani, natachanganya, inakuwa vipi, tumejaribu. Hapana, nimesema hapa kuna kanuni ndio ya kuangalia. Hii ya kwanza ilikuwa inaelezea mbili, ambayo ni hii tarehe ya, yani namba ya tarehe ya kwanza, lakini tukaondoka. Sasa tunakwenda kwenye namba ya pili ambayo ni namba tatu. Hii namba ndo muhimu ambayo inatufundisha tuzichukue sasa herufi tatu kwa kila timu. Kwa hiyo tukaona Yanga tutakuja kwenye N ambayo N itakuwa ni 14 na kwenye M itakuwa ni 13. Kwa hiyo utaona tumechukua herufi tatu kwa kila timu. Sasa 13 ukiileta hapa 13 ambapo utapata ni moja, itakuwa ni 41 kwa herufi tatu. Na hapa ukijumlisha na hii 14 maanake utakuwa umepata ni ngapi? Ni sifuri, ni 40. Kwa hiyo hapa tayari umesha predict, umesha tafsiri mchezo wa siku hii ya tarehe 23 kati ya Yanga na Simba kwamba atakayeshinda ni nani? Atakayeshinda ni Simba. Kwa nini kashinda? Kwa sababu 41 haigawiki kwa mbili na 23 haigawiki kwa mbili, lakini hii 40 na namba 40 inagawika. Kwa hiyo tunasema Yanga atafungwa na huyu atashinda. Tumemaliza utabiri wa siku hiyo. Nafikiri hii hapa njia itakuwa imetutosha wote na wala hakuna wasiwasi wowote. Sasa tunaangalia kwa nini tumesema timu kama hii ilikuwa inaashiria draw. Tulivyochukua tarehe ya kwanza tuliona itakuwa ni 25 kwa 19 ni draw, na ukichukua namba zote ambazo utakuja kwenye namba hii hapa tulioiacha imeshabihiana na tarehe yetu. Hii ndio tulikuwa tunaitafuta. Hatuwezi kutafuta moja wala hatuwezi kuitafuta namba tano. Namba tano namba moja haipo kwenye tarehe. Iliyopo kwenye tarehe ni namba tatu, ndio imetuletea mshindi wa kuona namba ya 41 haigawiki kama ilivyokuwa 23 haigawiki, na namba 40 inagawika, ambayo 41 iko kwa timu ya Simba na 40 iko kwa timu ya Yanga. Umemaliza mchezo. Kwa hiyo tayari imeashiria Simba atashinda Na Yanga atashindwa. Na ule mchezo ulivyokuwa, ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo utaona mambo yalienda vizuri. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Nashukuru sana, karibuni.